Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Lamek TZA. Mwili wa Mujitaba Yusuph ambaye ni miongoni mwa waliopata ajali iliyotokea Agosti 18 ikihusisha watu watatu wakiwemo wafanyakazi wawili wa Ayo TV na kupelekea vifo vya watu wawili, Nelson ambaye alikuwa mpiga picha wa Ayo TV na Mujitaba Yusuph. Sasa mwili huo wa Mujitaba tayari umezikwa Kagera, kata ya Gera, wilaya ya Misenyi. Ayo TV na millardayo.com tunaye mdogo wake marehemu, na hapa anaeleza maisha aliyoishi na changamoto alizopitia mpaka mauti unamkuta.
Kwa majina anaitwa Fadhili Abasi Yusufu, ni mdogo wake wa tatu wa mwisho wa marehemu. Hizi taarifa za msiba nilizipokea nikiwa safarini, nikiwa natokea Geita. Ndio nilikuwa nimefika kivukoni, nikawa napokea taarifa, nikapata simu ambayo ilikuwa kama mida ya saa 9 usiku hivi. Nikawa simu ilipokuwa inaita ya ndugu yangu ninayefanya naye kazi pale ofisini. Simu ilivyoita nikawa naona sio kawaida kwa muda huu kupigiwa simu. Nikawa nimeshtuka, lakini nikajua hizi taarifa zitakuwa sio nzuri. Simu ya kwanza nikawa sijaipokea na simu ya pili nikawa sijaipokea. Lakini baada ya hapo nikapokea meseji kutoka kwa sekretari wetu ofisini pale. Akanambia kaka yako na kina Dula wamepata ajali. Ndo nikaamua kwamba zile taarifa na zile simu nilizokuwa nikipokea inawezekana zilikuwa taarifa za msiba au taarifa za ajali. Ndo nikampigia sasa huyo Saumu alikuwa amenipigia, nikamuuliza vipi, kuna nini? Akanambia kuna taarifa nimezipokea za ajali. Umeona? Sasa baada ya hapo ndo nikawasiliana na wale waliokuwa naye. Nikapiga simu ya Dula akawa haipokelewi, nikapiga simu ya kakaangu naye ikawa haipokelewi. Baadaye simu yake ikaita, ikapiga ya Dula, nikamuuliza kuna nini? Akanambia ndugu yangu usipanic, ila una tatizo. Tatizo gani nieleze? Akanambia ni ajali. Unaona? Nikamwambia ajali, mko salama nyote? Akasema ndugu yangu Mujitaba na Neli wameumia sana. Sasa nikawa kama nimeishiwa fahamu yani kwa muda huo. Afu kulingana ilikuwa usiku sana. Nikawa nimepoteza fahamu, nikawa nimeganda. Unaona? Sikutaka kusikiliza zaidi, nikakata simu. Unaona? Sasa baada ya hapo ikawa ni sala tu. Sababu Dula alichoniambia, akaniambia ndugu yangu usipanic, ila tuombeane. Kama heri yote inaweza ikatokea tu tumuombe Mungu tu tuombeane. Nikakaa nasubiri meseji, labda yote inaweza ikaingia, labda ndugu yako anaendelea vizuri hivi na hivi. Unaona, sikupokea taarifa yoyote. Baada ya hapo ndo napokea simu ya Salum, ananiambia alipiga simu nikapokea, nikasikia analia sana. Ikabidi nikate tu, nilijua tayari jambo baya limetokea, nikakata tu, sikutaka kusikiliza chochote. Ndo muda huo nikaendesha gari huku natetemeka. Bahati nzuri Mungu alisaidia nikafika salama nyumbani. Unaona, taarifa zilikuja kwa wakati ambao yani hakuna ambaye alikuwa anategemea wala hakuna ambaye alikuwa anaamini kwamba jambo kama hili linaweza likatokea kwa muda huo. Mara ya mwisho nimewasiliana naye wako Dodoma. Unaona, akanambia tumefika Dodoma, ndo tunakula, tunamaliza kula, tunasali, tunaendelea na safari. Nikawasisitiza mkichoka mkalale. Sema huwezi jua mipango ya Mungu, likatokea la kutokea.
Poleni kwa msiba kwanza mlioupata, lakini Mujitaba amekuwa mtu wa aina gani kwa jinsi mlivyoishi naye hapa nyumbani?
Kiukweli kila kwa mwenye akili anamtambua sana Mujitaba na anamfahamu vizuri, na ni mengi ya kujifunza kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye yani kiukweli amewa-inspire vijana wengi sana tangu akiwa kwenye elimu yake ya primary, secondary mpaka vyuoni huko. Umeona hata namna anavyofanya kazi, alivyokuwa anafanya kazi na watu. Alikuwa ni mtu ambaye mpenda amani, anapenda maendeleo ya watu. Umeona kiukweli inaumiza, yani sidhani kama yanaweza yakatosha ya kumuelezea. Amekuwa ni mtu wa kutoa sana kwa watu, na alikuwa akinisisitiza sana kwamba tukiwa tunapata chochote kitu tunatoa hata kwa familia, kwa mayatima, kwa wasiojiweza. Of course hata pale watu walikuwa wakija pale Farm Motors pale, wale wanaohitaji msaada wana mengi ya kuelezea, sababu ni mtu ambaye alikuwa anawapokea sana, anawasaidia watu. Umeona, yani sidhani kama anatosha ya kumuelezea. Nilichojifunza kwake hasa, alishawahi kusema kwamba ukitaka ufike mbali Umove peke yako, ila ukitaka ufike mbali zaidi umove na wenzako. Ameamini sana kwenye teamwork, kushirikiana na watu, unaona. Ameamini sana na nachotaka kuishi kwake ni yani unavompa mtu Mungu atakulipa mara mbili yake. Ndio alichokuwa anaamini. Ukimsaidia mtu mmoja, Mungu anaweza akakusaidia mara mbili yake.
Na kwa upande wa familia alikuwa tayari ashapata familia yake na pengine alikuwa na watoto wangapi?
Ni baba wa watoto wawili, ana mke ameoa. Mtoto wake wa kwanza ni wa kike, ana miaka 3, na mtoto wake wa pili na wa mwisho ana miezi 8, bado ni mchanga kabisa.
Ndio. Kuna changamoto zozote za kimaisha mliwahi kukumbana nazo labda nje ya hili tukio lilotokea?
Ndio, alishai, ni kwa kweli seme mja wa Mungu anapitia changamoto nyingi na yameshatokea mengi sana, lakini yote kwa yote ni Mungu tu anayeepusha. Na ili tuseme ni tarehe tu imefika, labda Mungu angemwepusha, lakini iliandikwa kwamba apoteze maisha tarehe hiyo.
Kwa yale unayosema kwamba yapo mengi mengi sana ambayo Mungu amemuepusha, ni kipi ambacho unaweza ukashare na sisi kwamba kiliwahi kutokea lakini Mwenyezi Mungu akamlinda?
Alishawahi kupata ajali ya pikipiki pia, nafikiri kama miaka 4 iliyopita, aliumia sana, tulimlaza hospitali tukamuuguza. Alishawahi kupitia changamoto kama hiyo. Pia kwenye harusi yake zilitokea changamoto mbalimbali, umeona, lakini Mungu aliepusha tu yote.
Ilikuwa mtu ambaye ndo mara yake ya kwanza leo anaisikia, ni nini kilichotokea kwa kipindi kina, ilikuwa mwaka gani kama unakumbuka?
Nafikiri haikudhibitika kibiolojia, lakini ilisadikika kwamba inaweza ikawa ni sumu, ni nini viliwekwa kwenye vyakula. Sababu unajua dunia hawezi wakakupenda watu wote, umeona. Lakini kizuri Mungu alisaidia, hakuna aliyepoteza maisha wala hakuna aliyedhurika zaidi. Itokea hivyo, Mungu alisaidia, kipindi kilipita tu.
Ndio.
Ni changamoto za kimaisha. Neno langu ni kwamba tuishi na watu vizuri, umeona. Huwezi jua kesho na kesho kutwa. Leo hii unaweza ukawa unatembea peke yako, ila huwezi jua kesho unaweza ukabebwa, huwezi kutembea, huwezi kujigeuza. Kwa sasa tunalomba kama familia tunatoa shukrani kwa watu wote waliosapoti, walioguswa, unaona. Lakini pia Mungu ni wetu sote, amini. Naamini alipoenda Mungu atampokea zaidi. Tumuombee dua pia, unaona, kwa sababu hapa kilichobaki ni kumwombea tu. Yeye hawezi kujitengenezea tena, riziki zake zimefunga, unaona, thawabu zake zimefunga. Kwa hiyo ni kumwombea sisi tuliobaki, ili anakoenda afike salama na apokelewe salama. Amini sote ni njia moja tunapita.
Mimi niwape pole, Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa nguvu katika kipindi hiki kigumu.
Nashukuru sana kwa kweli.